Angalia Bwana. Baba uishie milele, na kushukuru asubuhi ya leo. Ninakupa utukufu, ninakupa sifa. Umekuwa ni Mungu mwema, umetujalia neema hii. Ninapofunza watu wako asubuhi ya leo, ninaomba kwamba Kristo utazungumza nasi, utaleta mwangaza kwa kila eneo la maisha yetu. Kwa jina lako tumeomba, amen. Basi Mungu wetu akubariki sana popote unaponitazama. Ninaomba baraka za Yesu zikawe nawe. Sasa asubuhi ya leo ninataka nifunze ndoto hii. Nini maana ya kuota unaendesha baiskeli? Nini maana ya kuota ukiendesha baiskeli? Watu wengi wamekuwa wakiandika, wanasema wameota wakiendesha baiskeli. Wengi nimekutana na messages za zenu mmetuma mkiuliza mtumishi wa Mungu nini maana ya kuota ukiendesha baiskeli. Sasa leo hii kwa ufupi nataka nikuoneshe unapoota ukiendesha baiskeli inamaanisha nini. Kama vile mimi husema siku zote ya kwamba ndoto unazoziota sio ndoto tu, ila ni ujumbe unaopata. Huwa napenda kusema hivi, maisha unayeyaishi leo hii ni matokeo ya ndoto ambazo ulishawahi kuziota. Narudia tena, maisha unaishi leo hii ni matokeo ya ndoto ambazo ulishawahi kuziota. Wewe unayenifuatilia kwenye YouTube na hapa kwenye TikTok, elewa ya kwamba maisha unaishi leo ni matokeo ya ndoto ambazo ulishawahi kuziota. Sasa mimi hupenda kukupea mfano. Okay, hebu jiulize swali hii. Kwa nini huwa mara mingi unaota umerudi shuleni? Mbona unaota ukiwa umerudi shule? Unaota uko shuleni, umerudi shule, uliwahi toka hiyo shule kitambo. Wewe leo hii ni mama, una wajukuu ama ni binti ulishamaliza shule, lakini mbona unaota na shule ya msingi? Then angalia maisha unayaishi leo hii, uniambie kama unaendelea vizuri. Utakuta maisha yako umekumbwa na kile tunachoita stagnation, hausongi mbele, maisha yako imekwama, ni kama unarudishwa nyuma kimaisha. Kwa hiyo ndoto sio ndoto tu utachukulia vile watu wanasema tu ni ndoto tu ya kawaida. Hapana, huwa kuna ujumbe, kuna ujumbe unaupata. Usiposhughulikia hiyo ndoto, basi haitakuwa nzuri kwako. Sawa sawa. Sasa unapoota unaendesha pikipiki, samahani nilisema baiskeli lakini sio baiskeli. Ni jana nimefunza kuhusu kuota unaendesha baiskeli. Sasa leo hii nataka nikufunze unapoota ukiendesha pikipiki. Then Jumatatu nitafundisha nini maana ya kuota unaendesha gari. Hivi vyote vina maana, ama kuona umebebwa kwenye gari. Sasa jambo la kwanza, unapoota unaendesha pikipiki, hii inakuonesha kwamba unaishi maisha iliyo na neema. Unaendesha maisha yako, unaelekeza maisha yako kwenye neema, ama unaishi maisha iliyo na neema ya Mungu. Kwa njia nyingine rahisi, unaruhusu neema ya Mungu kukuongoza. Wow. Sijui kama unaelewa hiyo. Namba moja, kuota unaendesha pikipiki inaashiria unaishi maisha ya neema. Yaani neema ni nyingi kwa maisha yako, unategemea neema. Sawa sawa. Jambo lingine ni kwamba umeruhusu neema ya Mungu kufanya kazi ndani yako. Are we together? Sasa pikipiki hauhitaji nguvu. Hauhitaji nguvu kuendesha pikipiki. Pikipiki iko na engine, na ile engine ndiyo inaendesha pikipiki hii. Sasa ile engine Inaashiria neema ya Mungu. Neema ya Mungu ni nguvu kwa maisha yako. Neema ya Mungu ni uwezo maishani mwako. Kwa hiyo kwenye maisha unayaishi, unapoota ukiendesha pikipiki, Mungu anakuzungumzia kwamba ruhusu neema yangu ikuongoze. Neema ni uwezo wa Mungu. That's why mimi husema tumeokoka kwa neema, tumesimama kwa neema, sio kwa sababu ya elimu yetu na masomo yetu, hapana. Samahani, ni kwa neema, ni kwa neema ya Mungu tuko vile tulivyo. Hii sio kitu ya kujivunia, ni kwa neema. Haleluya! Na kuombea neema ya Mungu iwe nyingi maishani mwako. Ukisoma Zakaria chapter 4 verse 1, Zakaria chapter 4 verse 1 inamaliza ikisema sio kwa uweza wala sio kwa nguvu, ila ni kwa Roho wangu. Sasa Roho hapa ndiye anayepeana nguvu. Yesu akasema, na mtapokea nguvu akisha wajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiye nguvu. Hapa anaashiria neema. Kwa hiyo unapoota ukiendesha baiskeli, sio kwa nguvu, sio kwa uweza, inakuonesha umeruhusu neema ya Mungu ikuongoze. Haleluya! Umeruhusu neema ya Mungu ikuelekeze. Sawa sawa. Neema itakubeba maishani. Neema itakubeba maishani. Grace will carry you. Neema itakubeba. Neema itakubeba. Jambo la pili kuhusu kuota unaendesha pikipiki, inakuonesha kwamba unaishi maisha yaliyo na focus na passion kwenye kule unakoelekea. Kwa njia rahisi, wacha niweke hivi, maisha unayaishi, unaishi ukiwa na mtazamo na una shauku na malengo maishani. Umenielewa? Inakuonesha unapoota unaendesha pikipiki, inakuzungumzia ya kwamba maisha unayaishi ni maisha yaliyo na mtazamo. Uko na passion kuhusu hatima yako unakoelekea. Without focus, angalia huyu mtu anaendesha pikipiki, asipokuwa makini ataanguka. Kwa hiyo lazima anaendesha pikipiki awe makini. Sasa ndoto hii inakuzungumzia maishani mwako unahitaji kuwa focus, kuwa makini maishani na uwe na malengo ili ukaweze kutimiza hatima yako, malengo yako maishani. Waibrania 12 mstari wa kwanza hadi wa 3 inaeleza vizuri sana. Inasema tukimtazama Kristo aliye mwanzilishaji na mkamilishaji wa imani yetu. Kwa hiyo macho yako iko mbele, kile unachokifanya kifanye, usiondoe macho yako kwa kile unachofanya. Fanya, kuwa na passion kwa kile unachofanya. Ndoto inakwambia kuwa na passion, furahia kile unachofanya. Biblia inasema usidharau mwanzo wa mambo madogo. Kuwa na passion, kuwa na passion sawa sawa, na uwe na focus maishani. Unaendesha pikipiki, neema imekubeba, eh? Neema imekubeba. Ni nini itakuzuilia? Nini itakuzuilia? So ndoto hii ni nzuri, inakuambia ya kwamba umebebwa na neema za Mungu. Jambo la pili, unahitaji kuwa mtu mwenye focus maishani, na uwe na passion kwa kile unachofanya ili ukaweze fulfill your destiny, ili hatima yako ikatimike, uone ukuu wa Mungu kwenye hatima yako. Lazima uwe mtu mwenye focus na uwe na passion maishani. Hiyo ndio maana ya kuota unaendesha pikipiki. Namba 3, ukiona unaendesha pikipiki smoothly, pikipiki inaenda vizuri, hakuna tatizo, hakuna msukosuko, basi ndoto hii inakuonesha ya kwamba unahitaji kuwa na watu wachache maishani ili ukatimize malengo yako. Aha. Unapoona unaendesha, kumbuka pikipiki imetengenezwa kubeba watu wawili tu. Ni hapa kwetu tunaona hata pikipiki inabeba watu watano. Hapa kwetu utaona pikipiki inabeba watu wengi, lakini kabisa pikipiki iko supposed kubeba watu wawili. Sasa unapoona unaendesha pikipiki vizuri, hamna shida, basi ndoto inakuashiria ya kwamba unahitaji watu wachache maishani ili ukaweze kutimiza malengo yako maishani. Sawa sawa, ukatimize malengo yako maishani, hauhitaji watu wengi. Sawa sawa. That's why mi husema hivi, watu ambao uko nao maishani sio wote wanakufaa. Kwa mfano, ingia kwenye simu yako, ingia kwenye phone book, angalia contacts unazo ngapi. Kwa hawa watu ni watu wangapi sasa hivi ukiwaambia jamani, ninaomba 50,000, ninaomba 100,000, ninaomba 1,000,000, yani atakutumia bila maswali. Ni watu wangapi? Utakuta hamna, hamna. Wengine utakuta kabisa hakuna. Wengine utakuta unao, lakini watakupromise na wakose kutimiza. Wanakuahidi nitafanya, lakini wakose kutimiza. Hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba hawa watu hawakufai, hauhitaji hawa watu. Hawahitaji. Sijui kama mnanielewa jamani, watu wa Mungu. Inakuonyesha kwamba hawa watu hawahitaji kabisa maishani. Ni watu ambao hawako willing kukusaidia, ni marafiki. Wengine lazima wewe uwapigie simu, uwatafute, bila hiyo hawawezi kukupigia. So hiyo inakuonyesha kwamba hawa sio marafiki, hawahitaji maishani. Sasa ukisoma kitabu cha Waamuzi, sura yake ya 7 na mstari wa 2, Mungu anamwambia Joshua, hawa watu ni wengi, 22,000, hawa watu ni wengi kwenda vitani. Mungu alimwambia wachuje. Do you know walichujwa mpaka wakabaki watu 300. Ndio ilibidi hawa watu 300 waende kwa vita, ushindi ukapatikana. Wakati mwingine Mungu hatakupa watu wengi, Mungu atakupa watu wachache ambao watakusaidia kutimiza malengo yako maishani. Wakati mwingine Mungu atakupa the right people. Hauhitaji kila mtu, unahitaji the right people, watu wanaokufaa maishani ili ukaweze kutimiza malengo yako. Swali itakuuliza, huyo rafiki ulio naye anakufaa? Ni mtu sahihi maishani? Ama wengine ni kama kupe, wanakunyonya tu. Once wamejua, unajua kitu moja na kupe, kupe hata ng'ombe akifa, kupe huwa hana habari ya kwamba ng'ombe amekufa, ataendelea kunyonya tu damu kama ipo. Sasa ng'ombe akichomwa hata yeye atachomeka pale. So kuna watu ambao wako hapo wamekuning'inia. Please, unahitaji watu wanayekufaa. Kwa hiyo ndoto hii ya kuona unaendesha pikipiki na kuonesha unahitaji watu wachache maishani wanaokufaa ili ukaweze kutimiza malengo yako. Tuko pamoja. Wacha Mungu afanye nini? Acha Mungu akuongoze, neema yake ikuongoze maishani na wewe utafaulu. Number 4, ukiota unaendesha pikipiki na unaona umebeba watu wengi kwenye pikipiki, sawa sawa, una watu zaidi ya wewe na yule umebeba, kuna watu wengine labda watu watatu, wanne, watano, saba umebeba, basi ndoto hii na ama wakati mwingine unaona umebeba mzigo, ume overload. Sasa ndoto hii sio nzuri kwako. Kama unaota unaendesha pikipiki ume overload, basi ndoto hii sio nzuri kwako. It's a warning dream. Ni ndoto inayokuonesha, inakuonesha kwamba unaishi maisha ambayo haina focus or purpose. Yani maisha yako hauna malengo wala mtazamo wowote ule. Unaishi kiolelaolela, hauna shabaha maishani. Hauna shabaha kabisa, hakuna, yani hauna malengo.
Hauna maono ya maisha yako. Kumbuka wakati umebebana kwa pikipiki, umeoverload, ni hatari. Pikipiki inaweza ikayumba kisha ukaanguka. Sasa sikiza, wengi wenu maisha yenu inayumba, maisha yenu inayumba yumba kwa sababu ya uzito uliobeba. Watu wananielewa jamani? Maisha yako inayumba kwa sababu una uzito. Na ndio Waebrania 12 nasema kwamba tuweke kando kila mizigo mizito ituzongayo kwa wepesi, mizigo mizito ya dhambi. Sasa unapoota umeoverload kwa pikipiki, ndoto inakuonesha unaishi maisha ambayo haina focus ama purpose yoyote maishani. Na hii inakuonesha pia, inaweza ikawa ni warning dream, inakuonya, inakuambia kwamba angalia sana maisha ambayo unataka kuyaishi yatakuwa ni maisha ya kuyumbayumba. Wakati mwingine unapoona ume overload kwa pikipiki, ni ndoto inakuonya. Mungu anakuzungumzia, hey, angalia sana maisha unataka kuishi ni maisha utayumbayumba, hautakuwa na msimamo. That's why wengi wenu leo hii hamna msimamo maishani. Maisha yako haiko thabiti, unayumbishwa kila kona kwa sababu umeoverload. Mungu akamwambia Joshua, hawa watu ni wengi, waondoe. You see, unahitaji watu wachache, unahitaji watu watakao kusaidia, watakaochangia ideas zao maishani, marafiki wa dhati watakao kuinua ukiwa chini. Hao ndio unahitaji. So Joshua alibaki na watu mia ngapi? 300, na Mungu akawapa ushindi. Sawa sawa. Kwa hiyo hiyo ndio inakuonesha hauhitaji watu wengi. Inakuonesha unaishi maisha ambao unatatizika, unakuwa distracted. Kwa hiyo angalia sana. Number 5, unapoota na pikipiki, kwa mfano unaendesha pikipiki ambao ni nzee, imezeeka na inapiga makelele, unaona inatoa moshi, ni pikipiki haina starehe, basi Mungu anakuzungumzia kwamba maisha unayoishi unaishi maisha na mtazamo mbaya. Mindset yako sio nzuri. Mindset yako sio nzuri. Unaishi maisha yako una mtazamo mbaya. Kuna watu siku zote hawaoni wakifaulu. Kuna watu siku zote wanaona failure. Sijui kama tuko pamoja. Kwa hiyo ndoto hiyo unapoona unaendesha pikipiki ambayo imezeeka, inakuonesha unaishi na mtindo wa kitambo, unaishi maisha ambao una mawazo mbaya kinyume na kule unakoenda. Kwa hiyo unaambiwa kwamba sahau ya kale, sahau mambo ya kale, maana Mungu anafanya jambo jipya. Badilisha mtazamo wako maishani. Hata kama unapitia mambo magumu, basi unahitaji kuwa na imani ya kwamba unatoka kwa matatizo hayo, unaondoka kwa hiyo shida. Biashara yako itafaulu, kile unachofanya kitafaulu. Kuwa na positive mind na utaona matokeo. Alafu ya mwisho kwa leo, unapoona unaendesha pikipiki, inakuonesha kwamba unakimbia ama unaishi na ideas za mtu ama ubunifu wa mtu fulani. Sawa sawa, ya kwamba maishani mwako unahitaji kumuiga mtu fulani, unahitaji kujifunza na mtu fulani, unahitaji kujifunza kutoka kwa mtu fulani ili uweze ukafanikiwa, ili ukaweze kuinuka. Unahitaji kujifunza kutoka kwa mtu mwingine. Mimi husema hivi, mimi kama mchungaji, kuna mahali kwenye huduma natamani kufika. Sawa sawa, kuna mahali natamani kufika. Sasa siwezi nikafika kile kiwango kama siwezi appreciate wale ambao wamefika pale. Kama nataka kufika pale juu, lazima nijifunze na hawa wamefika fikaje hapo. Are we together?
Wamefikaje hapo? Lakini mara mingi shida yetu tunawapiga wale wako juu, tunawapiga, tunataka kuwashusha badala ya ulearn kutoka, I mean, ujifunze kutoka kwao. Imekuwa kuwaje? Experience yako hadi hapo umefika imekuwaje? Most of the time tunataka tuwashushe. Sasa ukimshusha yule ako pale juu ambaye angelikusaidia, angekwambia ukihitaji hizi spare parts utazipata mahali fulani, nani atakuelekeza? Sasa shida yetu ni kwamba tukimwona mtu ameinuka, tunaona huyu mtu ana majini, huyu mtu ni devil worshipper, huyu mtu ni wa Freemason, huyu mtu anatumia uchawi akiwa pale juu. Swali mimi huuliza siku zote, does it mean Mungu hawezi kukubariki? TikTok mnijibu. Je, kwani Mungu hawezi kukubariki? Mungu hawezi kukuweka pale juu? Saa hii ukinunua, Mungu akubariki tu ununue private jet, nakwambia kuna watu hawatakusalimia. Does it mean private jet ilijengewa, ilitengenezewa devil worshippers ama wachawi? Kwa sababu mimi sijamuona mchawi ana ndege. Je, ukijenga nyumba yako ya kifahari ina maana wewe una uchawi? Maana mimi kwangu sijawahi ona mchawi ana nyumba ya kifahari. Wapendwa, Mungu huyu anainua na anabariki. Na ukitaka kujua anabariki, angalia miaka 3 iliyopita, miaka 5, 5 iliyopita, maisha yako, na ujiangalie leo. Kuna hatua kubwa, kuna hatua kubwa maishani mwako ambao ukijiangalia unasema yenyewe Mungu amenifikisha hapa. Huyo huyo Mungu amekufikisha, anaweza kukuweka pale juu zaidi. Tuache kumpa shetani utukufu wakati wote. Tuache kumpa shetani utukufu. Mungu anabariki, Mungu anainua. Sasa tusiwapige watu wako juu, tujifunze na wao. Jifunze na huyu mama ako na supermarket yake. Mama, imekuwaje? Maisha yamekuwaje? Umepitia nini hadi ukafika hapo? Hapo juu ulifikafikaje? Unahitaji hawa watu wako juu. Sasa kama sote tutakuwa chini, tutainuka lini? Biblia inasema wawili ni bora kuliko mmoja. Huyu mmoja atamuinua mwingine wakati ako chini. Sasa wewe ukiwa mwenyewe huwezi kujifunza. That's why unapoendesha pikipiki, Mungu anakuambia kwamba unahitaji kujifunza kutoka kwa watu wengine. Jifunze na ideas za watu wengine na pia innovations za watu wengine. Jifunze nao. Jifunze na ubunifu wao. Jifunze na wewe utasonga. Wacha kukaa hapo tu. Angalia, mimi hujifunza, napenda kujifunza. Mimi hata hapa kwangu nakuta nikifungulia television, nitakaa na notebook, mhubiri huyu akiongea kitu nitaandika chini. Wakati mwingine naangalia hata jinsi wametengeneza madhabahu, ile altar, naanza kuangalia, ninaona hey, nahitaji hii hata mimi nifanye, nahitaji kufanya hii. Huwezi peke yako. Huwezi peke yako. Kwa hiyo ndoto hii ni nzuri, wa Mungu anakuzungumzia ya kwamba unahitaji kujifunza kutoka kwa watu wengine. Hivyo Mungu wetu awabariki sana, Mungu wetu awabariki sana na akawatendee mema. Ningeomba tu watu, sitaweza kutafsiri ndoto, lakini Shada Matutu unasema nimeota ninaendesha pikipiki, ninavuka mto ni mpana sana na maji yako kidogo, ila kabla sijafika ng'ambo pikipiki iliharibika katikati ya mto ule, nikashuka na okay. Sasa kesi kama yako, pikipiki imeharibika, mto ule ulikuwa mpana, maji ni machache. Yale maji yanaashiria changamoto maishani, yanaashiria ugumu, shida unazopitia. Sasa ulikuwa almost kutoka, ulikuwa karibu kutoka, lakini pikipiki ikaharibika. Sasa kitu nachopaswa kujiuliza ni jambo gani hili ambalo siku zote wakati uko almost kutoka kwenye tatizo hili, jambo hilo linainuka.
Ni kitu gani ambao wakati wote unapokaribia kufanikiwa shida fulani inainuka? Ni nini hiyo? Udili nayo, kwa sababu hii inakuonesha uko karibu kutoka, lakini kunalo jambo linakuja kutokezea. Kumbuka, inawezekana maybe kuna madhabahu ambayo inanena kinyume na mafanikio yako. Inawezekana wakati mwingine una hasira, una uchungu ndani yako ambaye shetani anazitumia kukupiga ili usiweze kufaulu maishani. Wakati mwingine ni roho ya kutokusamehe bado umebeba. So angalia kwa maisha yako ni kitu gani hii, ama hata wakati mwingine shetani ashajua wakati unapotaka kuinuka atasababisha hata roho fulani kaingia ukajikuta una madeni, ama magonjwa yakaingia ukakuta kama ulitaka kufanya project fulani, zile hela inaenda kushughulikia kitu ambacho haukupangia. Kwa hiyo ndoto hii inakuonesha uko karibu kufaulu, ila kuna kitu kinakupinga usitoke kwa hilo, usitoke ndani ya hiyo shida. Na kuombea kwa jina la Yesu Kristo, Mungu wetu akakusaidie ukaondoke kwenye tatizo unalolipitia. Mungu akakuinue na akakupe ushindi. Amen. Wacha ni tafsiri yako tu na nyorai ya mwisho ili niweze kuondoka. Leo nimeota kuna mtu alikuja na pikipiki kutupeleka mahali, lakini pikipiki ikaniacha. Baadaye nikawa nachambua maharage na kuyaosha. Well, pikipiki, huyu mtu amekuja kuwapeleka mahali kisha pikipiki ikaenda, we ukaachwa, lakini ukajikuta unachambua maharage. Sasa nisikize, Mungu anakuzungumzia ya kwamba unapaswa kuelewa timing na season yako ya baraka. Kuna jambo ambalo maybe maishani unataka kulifanya, aliko kwenye mapenzi ya Mungu, haliko kwenye kusudi la Mungu. Sasa hapo unajiona unatengeneza maharage. Maharage, kwa nini maharage na kuyaosha? Kuna kitu Mungu anataka ufanye kwenye majira haya tofauti na kule mahali huyu mtu alitaka kuwapeleka, kwa sababu maharage inasimamia investment. Huenda Mungu anataka ukafanye biashara, ekeza kwenye biashara, alafu unaona unasafisha. Kutengeneza maharage ina require a lot of focus. Akili yako, macho yako, usije ukachukua mawe na ile uchafu ukachanganya na maharage mengine. Yaani unaondoa uchafu kwenye maharage. Sasa Mungu anakuzungumzia, kuna vitu unapaswa kuviondoa maishani kusudi ukaweze kufaulu. Weka mawazo yako kwa kile unachokifanya, then unaona unakuja kuiosha. Sasa unapofanya hiyo, Mungu atakusaidia. Sio wakati wa kwenda, ni wakati wa kushughulikia mambo fulani. Ondoa vitu fulani maishani na wewe utamuona Mungu. Jamani, naomba mbarikiwe sana. Tukutane kwa kipindi chetu cha redio saa 12 jioni. Wale ambao wananifuatilia mahali upo, huenda utapata redio, lakini nifuatilie live kwenye Facebook. Wale unataka kunifuatilia kwa Facebook, tumia hilo hilo jina unaloliona, nitafute. Picha ni hii sura unaona, mimi sifichi yangu, sura hii unaona, utanipata kwenye Facebook. Facebook tafuta tu Peter Shammah Njihia. Watu Facebook usiweke Rev, tafuta tu Peter Shammah Njihia utanipata. YouTube utatafuta Rev Peter Shammah Njihia utanipata. So nipate kwenye Facebook saa 12 jioni hadi saa 1, masaa mawili. Leo ninafunza somo hili ambalo wengi wenu mmenaswa, hatari ya uongo. Hatari ya uongo ndilo somo letu leo hii jioni. Jamani, Mungu awabariki. Wacha niwaombe amani ya Yesu ikawe nanyi. Baba, natamka baraka kwa watu wako, naomba ukawabariki, naomba ukawainua wote wanaonitazama kwenye Facebook, kwenye YouTube ukawabariki, na wote wanaonifuatilia kwenye TikTok ukawabariki. Baba, ndoto zao zikawe za baraka kutoka leo Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba, amen. Basi Mungu awabariki sana. Huyu ni mchungaji wako Reverend Peter Shama Njihia wa Greater Works International. Tuko pale Utawala, mahali inaitwa Githunguri, opposite Automat Supermarket. Hapo ndipo tupo. Ukija pale ama ukiwa pale, hata usisumbuke, uliza tu mtu yeyote pale lile kanisa ambalo linawasaidia wajane. Uliza tu kanisa linalosaidia wajane. Tunafahamika, tunafahamika. Ukiuliza mtu yeyote kanisa linalosaidia wajane, watakuleta, watakuleta, watakuleta. Tuko tu hapo opposite Automat Supermarket, nyuma ya maduka kuna kanisa tu kubwa ya vioo na mabati ya blue. Kuja tu hapo na utabarikiwa. Kesho tuna mtumishi wa Mungu kutoka Migori, Reverend Bishop Joshua Amara, mtumishi wa Mungu nampenda. Tumehubiri naye miaka ile ya ujanani, tumehubiri sana kama wamishonari hata kule Tanzania. Tutakuwa naye kesho. Kwa hiyo Mungu awabariki sana, nawapenda, nawapenda, nawapenda. Tukutane kwenye vipindi vijazo. Shalom. Thank you, Jesus.